Majina yangu naitwa Exaudi Kifaji Fute, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mpakani, kitongoji cha Mbuyuni, kata yetu ya Ubaruku na wilaya ya Mbarali katika mkoa wa Mbeya. Mimi ni miongoni mwa wateja wengi walionufaika na mkopo wa powertiller aina ya Kubota kutoka kwenye makampuni ya PASS Leasing. Hapo mwanzoni sikuwa na uwezo mkubwa wa kulima shamba langu kubwa, nilikuwa nalima kidogo. Kwa mfano, nilikuwa naweza nikamudu kulima eka 15 kwa msimu, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kukidhi gharama ambazo zinatakiwa zipatikane wakati wa kilimo, kwa mfano kukodi trekta au kukodi powertiller ya mtu mwingine. Lakini kwa hivi sasa na uwezo wa kulima eka zaidi ya 15 kutokana na kuwezeshwa kupata chombo hiki. Hapo awali nilikuwa na mfanyakazi wa msimu mmoja kutokana na eneo niliyokuwa nalilima lilikuwa ni dogo, lakini kwa sasa nina wafanyakazi wa msimu watatu tofauti na mmoja wa mwanzo. Lakini pia vile vile tunakuwa na vibarua tunaowalipa kwa siku zaidi ya karibu 150 200 ambao nimehusika kuwaajiri kufanya kazi katika shamba langu. Miaka 5 ijayo ukilinganisha na miaka 5 iliyopita, hali yangu ya kipato ilikuwa ni ndogo, lakini kutokana na ubora wa chombo hiki, kwa jinsi ambavyo kwa mwaka mmoja nilivyokitumia na kuona ubora wake na namna kinavyorahisisha kazi hii ya kilimo, najikuta nitakuwa nimepiga hatua kubwa, ikiwezekana hata kumiliki trekta kwa nguvu ambayo nitawezeshwa kupitia chombo hiki. Hapo awali tulikuwa tunahangaika kwa namna nyingi, na pengine tumefanya maombi, mimi nimefanya maombi kwenye makampuni karibu mawili nje na PASS, sikufanikiwa kupata. Lakini watu wa PASS Leasing nilipopeleka maombi ya mkopo wakanielekeza vigezo na masharti yao, nilipoyatimiza hakika nikapata chombo hiki Kubota. Kwa hiyo watu wa PASS Leasing mimi nawashukuru kwa namna ambavyo wameweza kutuwezesha sisi wakulima wadogo kabisa wa chini hatimaye kumiliki, kwa sababu kama mimi sikuwa na uwezo wa kupata fedha kesh ya kugharimia kununua chombo kama hiki, lakini kwa kiwango ambacho wao wamekiweka katika masharti ya mkataba wao kimeniwezesha kumudu kukipata chombo. Kwa hiyo watu wa PASS Leasing mimi la kusema ni kuwashukuru, waendelee kuwatendea na Watanzania wengine mahali popote walipo waweze kunufaika na huduma kama hii, kwa kuwa wako wananchi wengi sana wanahangaika jinsi ya kuvipata vifaa kama hivi ili viwawezeshe katika kazi zao za kila siku katika kilimo. Kwenye kampuni hii ya PASS Leasing, ahadi zao wanazozitoa ni za ukweli. Hata mimi wakati naomba niliona kama najaribu, lakini hatimaye waliniwezesha kupata. Kwa hiyo nawaomba wakulima wenzangu waje kwenye kampuni hii ya PASS Leasing, watafanikiwa. Wale wote ambao hawana fedha za kutosha kukabili kununua chombo hiki kwa keshi mkononi, basi waje PASS Leasing, wataweza kupata huduma hii kwa uhakika na kwa masharti nafuu ambayo hayana ugumu katika kuyatekeleza.